Ni muda mrefu kitendawili chetu hakijapata jibu, especially kutoka upande wa baba wa mtoto ambaye ni Majizo, kuhusiana na kwa nini mwanawe amekuwa haoneshi sura mpaka leo. Je, ni kweli yale ambayo baadhi ya mashabiki wamekuwa wanadai kwamba amekuwa haonyeshi sura kwa sababu ya wasiwasi? Unajua kuna baadhi ya wazazi wanakuwa na wasiwasi sana kwamba huyu mtoto hii sura bado sina uhakika kama ni ya kwangu hivi. Kuna mshikaji mmoja ama shabiki mmoja alisema inawezekana sura ya mtoto wa Elizabeth Michael Lulu ukimtazama ni Rayvanny mtupu bana. Ndio maana Majizo hataki kuionyesha hiyo sura hadharani. Wanatupa maswali mengi sisi mashabiki zao kwa sababu why mfiche sura ya mtoto kiasi hicho. Sasa leo baba mzazi bana ametoa majibu yale ambayo mlikuwa mnatamani kufahamu, na yeye mwenyewe pia ameelezea hapa kwenye Instagram account yake kwa nini mwanae haonyeshi sura, na amesema pia kwamba yupo tayari kuiweka sura hiyo hadharani. Sababu chache tu ambazo maybe mimi nitashare hapa ndio hizi ambazo Majizo ameziweka kupitia Instagram account yake. Basi bana, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Dunia ipo kasi kweli kweli. Kumekuwa na celebrity wengi pia wanafanya hii tabia. Nafikiri Vimane Vimtonyo pia Vanessa amejaribu pia kucheza huu mchezo, ila Elizabeth Michael Lulu kakomesha kweli bana. Mange pia alisema siku moja kwamba amefanikisha kuipata sura ya mtoto wa Elizabeth Michael Lulu, but sidhani kama ilifanikiwa, lakini Majizo mwenyewe ameahidi kuiweka hadharani soon to as possible. Ni lini? Yapi ni Hot Chamber. Unadhani inasaidia nini hii? Lakini pia kwa wale mashabiki ambao wanahisi kwamba huenda hawana uhakika na sura ya mtoto, that's why wamekuwa wakiendelea kuihide, wana ukweli kiasi gani? Kwa sababu no matter what, hatuwezi kupinga kwamba labda watu wanafuatilia maisha ya Majizo, maisha ya Lulu, lakini hawa tayari ni celebrity ambao wana mashabiki zao, wanapenda vitu vyao. Kwa maana hii, kama uliahidi kupata mtoto na ulionyesha mimba yako hapa hapa Instagram, hauna budi kuonyesha mtoto. Ndio maana wabongo wamekuwa wanafuatilia bana, wanahitaji mtoto kuona sura yake. Nikinukuu kutoka kwenye Instagram account ya Majizo, ameposti picha ya mtoto wake akiwa amegeukia kwa nyuma hivi. Nywele ni nyingi of course kuliko kichwa. Yaani hizi nywele zimekuwa zinawekwa nyingi, sijajua sababu ni kuficha sura ya mtoto, I don't know, lakini ni nyingi kweli kweli. Majizo ameandika ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Na juzi nakumbuka pia tulishare na sisi na wewe pia hapa hapa picha za Elizabeth Michael Lulu zikimuonyesha akiwa mjamzito tena. Majizo anasema nimepewa baraka kutoka kwa kaka G na mama G, ambapo nafikiri G ni mtoto wao. Sasa sijajua mtoto mdogo bana. Wao pia huenda sababu mojawapo pia ambayo nimekuja kugundua ilikuwa inafanya wao wafiche sura ya mtoto wao kwa sababu labda ile kuamua kwamba inawezekana mtoto akaja kuwa mkubwa alafu akawa si mtu wa kupenda mambo za mitandao. So inabidi wasubiri pia maamuzi ya mtoto mwenyewe, baadaye atakuja kusema kama anafagilia hizi mambo za mitandao kuwekwa kwenye mitandao ama hapendi. Lakini mwenyewe Majizo anasema nimepewa baraka kutoka kwa kaka G na mama G, ambapo anamaanisha Elizabeth Michael Lulu. Anasema and the all family members kuiweka sura ya kaka G dunia ya mtandao. Nitafanya hivyo soon. Tunaendelea kuchagua picha zake hapa. So mimi tusubiri kuanzia leo na kesho, kesho kutwa, nafikiri kufika kesho kutwa sura itakuwa hadharani. Anasema wanaendelea kuchagua picha ipi ya kuiweka hapo public. Kwenye jumbe baadhi ya mashabiki wanasema tuliyejua haya. Unaona, anasema anachagua picha hapo ipi ya kuiweka hadharani. Ni kama bado hamna uhakika, mnaangalia ipi ambayo kidogo inafanania angalau hata na babake mzazi, isije kuleta changamoto. Nimegundua hii ni kitu ambacho watu wengi wanasubiri kwa hamu kubwa sana pale ambapo Majizo ataweka hadharani sura ya mtoto wake, kwa sababu wengi wanatamani kufahamu kipi ni kipi. Na moja kati ya jambo ambalo linachangia watu wengi kusubiri kuja kumkosoa huyu mtoto ni tabia yao wenyewe ambao wameianzisha ya kumficha kwa muda mrefu kutokuweka sura ya mtoto hadharani tangu amezaliwa. Lakini leo wanasema ataiweka hadharani ili kila mtu aweze kumuona. Watu wamejipanga kutoa comment, kutoa maoni juu ya kile ambacho kitajitokeza kwenye Instagram account. Hatujajua atapostiwa kwa Elizabeth Michael Lulu ama kwa Majizo mwenyewe. Though pia nafikiri itakuwa ni kwenye account zote za Majizo pamoja na Elizabeth Michael Lulu. Kwenye jumbe nyingi ambazo zipo pale chini, wengi wanasema kuna jamaa nimekujuza, amekuwa na kazi sana. Hata hapo pia ameposti, anasema weka hiyo sura tumuone Rayvanny wetu, tumemisi. Skendo ya Rayvanny na Lulu ilianza kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz ambapo alipita moja kati ya verse. Hii nyimbo inaitwa, nafikiri imenitoka kidogo, lakini nakumbuka kuna verse aliimba humo ndani kwamba nawaza, inaitwa Nawaza bana. Anasema nawaza kama connection ya Elizabeth Michael Lulu itavuja na Ray. So nakumbuka vizuri pia kupitia hiyo verse. Ndio hapo watu wakasema kumbe Ray na Elizabeth Michael Lulu wamewahi.
kufanya vitu. So hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. So tuendelee kusubiri mpaka pale ambapo mheshimiwa wa kuitwa Majizo ataweka public vitu.